Safi kabisa, ni matumaini yangu kwamba mpo salama popote mlipo. Sogea karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni wazi kwamba sasa serikali ya Bwana Ruto imeamua kutumia mtutu wa bunduki ili kuweza kuwalazimisha Wakenya hapa nchini kuunga serikali yao ambayo imeweza kufeli. Nikizungumzia mtutu wa bunduki, serikali chini ya National Assembly Chief Whip ambaye ni Bwana Silvanus Osoro wameamua kutumia risasi katika kaunti ya Kisii kuwatishia wananchi ambao ni wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya ili kuweza kuunga serikali ya Kenya Kwanza mkono. Mnamo tarehe 8 Januari mwaka 2024, upande wa Kisii Boikanga South Mugirango kuliweza kushuhudiwa kioja ambapo gavana wa kaunti ya Kisii aliweza kunusurika mauti baada ya Bwana Osoro kuweza kustorm katika mkutano wake ambapo Bwana Simba Arati alikuwa na distribute bursaries na kuanza kupiga risasi, na tunajua kwamba kupiga kule risasi kunachochewa kisiasa. Kaunti ya Kisii imekuwa ikikuwa na visa vingi kabisa ambapo serikali inajaribu kulazimisha wakazi wa Kisii kuweza kuingia upande wao wa serikali ya Kenya Kwanza na kugura upande wa Azimio la Umoja wa Kenya, na tunaelewa kwamba upande wa Kisii ile ni ngome ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kipindi ambapo Bwana Simba Arati alikuwa anagawa karatasi za basari upande wa South Mugirango, eneo lake Bwana Simba Arati, Bwana Osoro aliweza kutoka mahali popote mwenye hapa hapajulikani, akakuja na bunduki akaanza kufiatua risasi, live bullets. Sasa swali langu ambalo nauliza, yale marisasi yangefikia akina mama ambao walikuwa wamekuja pale kukusanya basari wachukulie watoto wao shule kuanzia siku ya Jumanne, tungekuwa tunazungumza nini? Serikali ingeanza kusema kwamba Simba Arati ndiye aliweza kuorganize haya mambo.
Mbobe nakorire gocha Mugirango. Mogwancha abarai tusikane. Mogwancha pi. Fujo muganetie esegi ebega. Aa. Aa, aa, ng'oyo.
Osoro.
Aye, gaki abanto baminto, esegi yaya, mwaka amagena, Osoro, Osoro, Osoro yaya.
Eneo la Kisii tangia maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ambapo maeneo ya Kisii yaliweza kujitokeza na kuweza kuandamana kulalamikia gharama ya juu, taxes ambazo ni kubwa pamoja na unemployment. Serikali imekuwa ikitumia maafisa wa polisi upande wa Kisii kuharibu services za kaunti ya Kisii. Unanielewa mtazamaji wangu? Sasa hichi kioja ambacho kimeweza kutokea upande wa Boikanga South Mugirango, hichi kimeweza kuchochewa na siasa za muungano wa Kenya Kwanza, na hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia hapa. Kumbuka kwamba kumekuwepo na kutoelewana kati ya Simba Arati, gavana wa kaunti ya Kisii, pamoja na Bwana Silvanus Osoro, mtu ambaye amekuwa akimkashifu, akimharibia jina Simba Arati, amekuwa akisponsor hata impeachment motions ambazo zimekataa kuzaa matunda upande wa Kisii. Lakini je, mbona serikali inaamua kumhangaisha Simba Arati, mtu ambaye yuko na uhuru kulingana na katiba ya Kenya ya mwaka 2010 kwamba gavana ako na uhuru wa kupita maeneo yote ya kaunti yake?
So hii ni ishara kwamba Bwana Silvanus Osoro hakukuwa anataka Bwana Simba Arati kuweza kuzuru constituency yake kupeana basari. Anyway, nataka niweze kukuelezea mengi, ni yepi ambayo yanaendelea Kisii, ni yepi ambayo serikali ya Kenya Kwanza inaendeleza upande ule. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Chukua sekunde moja peke yake, kama haujaweza kupiga subscription uweze kupiga. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, bonyeza kengele, like video, vile vile share kanda hii kuelekea kwa group moja mbili, ili waweze kupata ujumbe ambao unaendelea hapa nchini, haswa eneo la Kisii County. Utakubaliana na mimi mtazamaji wangu, vurugu hii ambayo iliweza kutokea upande wa Kisii inachochewa kisiasa, na nimekuambia kwamba eneo la Kisii limekuwa ni ngome ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu, na serikali inataka kuibadilisha ama kulibadilisha eneo lile liweze kuwa ngome yao.
Simba Arati rafiki yangu, nilikuambia ulikuwa unalia mambo ya askari, nikakwambia tukuwa na maneno. Hata si rais alitoa askari yako, mimi ndio nilikuwa nimetoa. Unajua ni kwa nini? Ilikuwa ni mambo kidogo tu. Askari kazi yake ni kusimamisha maandamano. Sasa wewe ukichukua askari upeleke kwa maandamano, si wataumizana? Lakini mkirudi tena kwa barabara na askari yetu tutawatoa.
Sababu ya kwanza ambayo imeweza kusababisha Bwana Osoro kuweza kufiatua risasi hewani, Bwana Osoro na Simba Arati hawa wawili wanapigania ni nani ambaye anafaa kuwa jogoo wa Gusii ama jogoo wa Kisii County. Na nielewa. Sasa hivi sote tunaelewa kwamba kutoka upande wa Kisii mwenye ni jogoo wa kaunti ya Kisii anaitwa Simba Arati. Unanielewa? Lakini Bwana Osoro hajaweza kukubali hilo. Anataka kutumia mamlaka ambayo akonayo kule bungeni ili kuweza kuhakikisha kwamba anampiganisha Simba Arati katika kaunti ya Kisii ili na yeye aweze kutambulika kwamba yeye ni jogoo vile vile kutoka kaunti ya Kisii. I'm very sure Bwana Simba Arati ako na wafuasi wake wengi sana. Bwana Silvanus Osoro yuko na wafuasi wake wachache ambao analipa pesa ili waweze kumfuatafuata. Na nielewa mpaka hapo. So hawa watu Bwana Silvanus Osoro wanapigana na Bwana Simba Arati kuweza kuona ni nani ambaye ni jogoo wa Kisii County. Na kutokana kwamba Simba Arati ameweza kupendwa katika eneo la Kisii, Bwana Silvanus Osoro anataka kutumia kifua ili kuweza kuhakikisha kwamba anamnyang'anya Bwana Simba Arati ule umaarufu wake, aweze kuhakikisha kwamba na yeye anajipatia umaarufu. So kuna vita vya ni nani ndio nani kusema kutoka kaunti ya Kisii. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Na nielewe mtazamaji wangu. Sababu nambari 2 ambayo imeweza kuchochea mambo haya kuweza kutokea upande wa South Mugirango, mahala ambapo risasi zimeweza kufiatuliwa jinsi ambavyo umesikia. Bwana Silvanus Osoro ameweza kupewa jukumu na William Samoei Arap Ruto aweze kutumia nguvu kuweza kuhakikisha kwamba anabadilisha eneo la Kisii kutoka ngome ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuja ngome ya Kenya Kwanza. Sasa hivi tunaelewa kwamba mtazamaji wangu, venye gharama ya maisha iko juu, venye taxation ama taxes zimeweza kupanda, venye high rate of unemployment imeweza kupanda katika taifa la Kenya, hakuna mwana, ama hakuna Mkenya yeyote ambaye anataka kujihusisha na William Samoei Ruto. Ground imebadilika. So Bwana Simba Arati anapiganishwa na kupiganishwa kwake ni Bwana Silvanus Osoro ambaye ameweza kupewa jukumu na William Samoei Arap Ruto aweze kubadilisha eneo la Kisii na kuwa ngome ya Kenya Kwanza kirasmi, kutumia nguvu pamoja na mambo mengine. Umeweza kuelewa mpaka hapo? So Bwana Silvanus Osoro anataka aweze kutumia nguvu za serikali Kuweza kuhakikisha kwamba wanabadilisha eneo la Kisii kuweza kuwa ngome ya William Samoei Arap Ruto. Sababu nambari tatu ambayo imeweza kufanya Bwana Silvanus Osoro kuweza kuharibu mkutano wa Simba Arati kwa kuweza kupiga risasi. I think Bwana William Ruto is very keen preparing Bwana Silvanus Osoro to be the next Kisii governor 2027. So kutokana na kwamba William Ruto ana prepare Silvanus Osoro kuweza kuwa governor wa kaunti ya Kisii, wanataka kuweza kutumia nguvu kufanya nini? Kuweza kuua umaarufu wa Simba Arati. Na sasa hivi I'm very sure leo hii Jumatatu usiku Bwana Silvanus Osoro ataita press conference aweze kusema kwamba sio yeye aliweza kuharibu ule mkutano. Mkutano ule uliweza kuharibiwa na goons wa Simba Arati. I'm very sure, 100% sure. Hayo ataweza kuyasema. Anataka kuharibia Simba Arati jina, yeye ajiundie ili 2027 waweze kutoana kijasho na Simba Arati katika kaunti ya Kisii, waweze kuona ni nani ambaye atakuja kuwa gavana wa kaunti ya Kisii kati ya Bwana Simba Arati pamoja naye Silvanus Osoro. Sababu ya nne na ya mwisho, serikali hii ya Kenya Kwanza inataka kuonyesha kwamba wao ndio wako mamlakani. Unanielewa? Serikali hii inataka kuonyesha kwamba wao ndio wako mamlakani, na hii ndio sababu ambayo imeweza kufanya mkutano wa Bwana Simba Arati kuweza kutipuliwa. Wanafanya kivipi kuweza kuhakikisha kwamba wanajionyesha kwamba wao ndio wako mamlakani? Ingekuwa ni mtu wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuleta vurugu kama hii ambayo umeweza kuona mtazamaji wangu, hangemaliza hata masaa 2 bila kuweza kukamatwa. Lakini kutokana na kwamba Simba Arati ni wa kutoka muungano wa Azimio na Bwana Silvanus Osoro yule ambaye ameweza kuzua hii vurugu yuko kutoka muungano wa Kenya Kwanza, Bwana Silvanus Osoro hataweza kufanyiwa kitu chochote, hataweza kufanyiwa kitu chochote kwa sababu they want to show out their muscles kwamba wao ndio wanaongoza hili taifa, wao ndio wana control hili taifa, wanaweza wakafanya chochote, wasifanyiwe nini, wasichukuliwe hatua. Unanielewa? Kama unadhani na kudanganya, ngoja uone iwapo Bwana Silvanus Osoro atakamatwa kutokana na hili. Unanielewa mtazamaji wangu? Ha? Yaani wanataka kutumia nguvu waonyeshe kwamba wao ndio kwa mamlakani na hawataki mtu wa ODM kwenye ngome zao, mfano kama South Mugirango, ngome yake Bwana Silvanus Osoro. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Bwana Simba Arati kuweza kunusurika kifo? Umeweza kuona magari ya Bwana Simba Arati yamepigwa mawe, yamepigwa risasi, amenusurika kifo. Bwana Silvanus Osoro anapiga marisasi, ni kwa sababu tu anajua aweza akafanyiwa chochote. Sema nasi ili tuweze kuona wazo lako na rejea na mengi tena zaidi.